Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Aisha binti Umar wa Kashushu. Mimi ni naibu mwenyekiti katika wakina mama wa mazawia wa mji wa Kigoma. Tumekusanyika hapa, tunafanya maulidi hii kwa niaba ya kutaka amani, kwa niaba ya kumpongeza mama anachokifanya, kwa niaba ya kummadihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani katika jamii yetu kuna mambo mengi, kuna vitu vingi na kuna masikitiko mengi. Pia ni kumwombea mama Mwenyezi Mungu aweze kumjalia nuru na hekima katika kufanya kazi zake. Kwa hilo, wito wangu kwa wanawake wengine wazidi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waweze kuwalea katika watoto wao katika maadili yaliyo mema na hekima na katika kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani tumehusiwa Bi Fatma binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye hekima miongoni mwa akina mama na alikuwa ni mwenye nguvu kupeleka dini ya Kiislamu miongoni mwa akina mama. Kwa hiyo na sisi ni kina mama. Kwa hiyo sisi ni kina mama, ni wazazi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwatunze watoto wetu katika kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupeleka maadili yaliyo mema na kutaka amani. Wa hadha, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Azama Manyanda Ndomale. Katika maulidi hii ya kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafasi yangu ilikuwa ni muhasibu ambaye ilikuwa nimetunza pesa hii mpaka mnapoona sherehe ilivyofika hapa. Mimi ndio nilikuwa natunza pesa na kuratibu mambo yote hayo yaliyofanyika hapa. Mimi kama mama wa Kiislamu na wahusia wakina mama wote wa Kiislamu na ambao sio Waislamu, tumche kwanza Mwenyezi Mungu, tumtakie rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kuishi katika maadili ya dini ambayo alituongoza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kufata yale ambayo aliyofanya mwanamke mwenzetu Bi Khadija ambaye alikuwa ni mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitoa sadaka kwa ajili ya kupigania dini yetu kusonga mbele. Na mimi ninaomba kina mama wote wa Kiislamu ambao mmeona haya, tupambane ili kuendeleza Uislamu wetu.